Juma Lokole ametoa siri nyingine kumuhusu anko wake Paula. Hapa amezungumzia mahusiano, amezungumzia duka ambalo analimiliki Paula, amezungumzia pia elimu, ikiwa ni vitu ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakitamani kujua kuhusu shule. Bana, maana Paula kuna kipindi hapa ilijibiwa kwamba ni mtu ambaye anasoma online, yani kule Uturuki, mara baada ya ule ugonjwa kuenea. Of course corona ilipiga kule, wanafunzi wakaruhusiwa, ikiwemo mtoto wa Haji Manara nini. Kwa hiyo wakaspend muda mwingi kweli kweli walivyorudi huku nyumbani Dar es Salaam, lakini baadaye tukamuona mtoto wa Manara amerejea chuo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa Paula imekuwaje? Maana kama yule kule wote walirudi kwa sababu hiyo ya hali ya hewa kuchafuka, mbona sasa hivi hali ya hewa iko shwari alafu Paula bado yuko Bongo? Na isitoshe mara baada ya kutoka tu shule amefungua duka hilo ambalo liligharimu shilingi milioni 500 siku ile ya ufunguzi wake alizungumzia. Na maswali yakaja mengi sana kwamba hili duka amefunguliwa na nani? Isitoshe kipindi kile hakuwa kwenye mahusiano na Rayvanny kama ambavyo ilikuwa inasadikika. Of course ni kipindi ambacho tayari Harmonize yupo na Kajala kwenye mahusiano ya kimapenzi, unaona, na Paula akaja akazindua lile duka ambapo iliweza kuhudhuriwa pia na Kajala, aliweza kuhudhuria ile party pale na mambo mengine kama hayo. Lakini tuliona namna ambavyo kila mmoja alikuwa na swali kwamba Paula anapata wapi hizi pesa na mbona alikuwa masomoni lakini siku hizi hayupo tena masomoni. Kwa hiyo vingi sana amevizungumza Juma Lokole, ambapo hakika kupitia haya moja kwa moja utapata majibu ya maswali yako karibia yote yote kabisa, kuanzia shule, kuanzia duka amefunguliwa na nani, elimu yake nini, mahusiano yake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kuendelea kunisikiliza, lakini kukumbusha tu kama bado hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya nenda hapo chini utakutana na neno la subscribe, utasubscribe hapo, utabofya, lakini utakutana na alama ya kengele pia, utairuhusu hiyo alama ya kengele. Hapo itakuwa mwenyewe umejiruhusu kujipatia habari zetu punde tu utakapoziweka mahali hapa, yani utakuwa wa kwanza, kwa sababu itakukumbusha bana kwamba kuna habari imeingia, nayo inakulazimu uweze kuitazama ama kuisikiliza. Hivyo ndivyo wajanja wanavyowahi kuyafahamu matukio. Kwa hivyo msikilizaji, Juma Lokole kupitia kipindi kile cha ambacho anakifanya na kina Idris Kitaa, kina Dida, amepata kuzungumza kuhusu Paula. Kwanza kabisa kwa habari ya duka, nakumbuka kipindi kile watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize ndiye ambaye anashiriki pale. Na hapo kuna kipindi duka lilikuwa halina kitu, yani ikasadikika kwamba yule ambaye amemfungulia duka yule Paula, of course duka lilifunguliwa na boyfriend wa Kajala kipindi kile. Ehe, na mara baada ya Kajala kurudi kwa Harmonize, yule boyfriend wa Kajala akakasirika kwamba inakuwaje mimi bana na kuspoil nafanya kila kitu, nipo kwenye mahusiano na yeye alafu unamrudia ex wako. Kwa yule alivyokasirika, lile duka ilikuwa bado halijawekwa mzigo. Yani ni kwamba frame hiyo hapo ndo alikuwa kwenye decoration ili waweze kwenda kuchukua mzigo. Ikatokea bwana amesusa ama amegaili, amemwachia tu frame alafu hamna mzigo. Kwa hiyo ikabidi Harmonize aingie gharama, akatoa milioni karibia 14, sijui milioni ngapi. Tukamuona ameenda Dubai Paula pamoja na mama yake kwenda kufuata mzigo wa dukani, na biashara ndipo ikaanza kushamiri kuanzia hapo. Unaona? Kwa hiyo issue ilikuwa hivi kwa kipindi kile, nakumbuka nilishawahi kukueleza. Sasa je, Juma Lokole amekuja kueleza nini kwa upande wa hili duka na kwa upande wa elimu pia? Inasemekana kwamba jamani, Paula according to Juma Lokole anko ambaye yupo karibu kweli kweli na familia hiyo tena kwa sasa hivi, kutokana na kwamba tayari kitendo cha Kajala kuachana na Harmonize kwake Juma Lokole imekuwa ni furaha, na sasa hivi wamerudisha ule urafiki. Urafiki wa zamani uliokuwa kati ya Juma Lokole, Paula na Kajala sasa hivi umerudi. Hapo kati ulipotea kwa sababu Juma Lokole hajawahi kuwa sawa na Harmonize, kwa vyovyote vile visingeweza kuchangamana. Sasa kwa upande wake Juma Lokole ameeleza kwamba kumbe kule Uturuki bibinti Paula alifeli yale masomo ya udaktari, yani alifeli yale. Ni sawa alikuwa akisoma online kwa kipindi kile, lakini ikaja akaguta akafeli yale masomo, na alivyofeli ikamlazimu aweze kurudia miaka miwili tena, jambo ambalo yeye kwake lilikuwa ni gumu. Kwa hiyo hivi sasa Paula anatarajia tena kwenda bana Dubai kule kusoma ama issue za custom care Kuhusiana na ndege ndege, anataka kufanya kazi kwenye ndege, yani awe mhudumu wa ndege. Kwa hiyo anataka kwenda kusoma kule Dubai mambo hayo, yani kozi ya hivyo vitu, ili aweze kuwa mhudumu wa ndege. Jamani, na urembo ule sipati picha atapendezaje. Watu wengi sana watatamani kupanda ndege ambayo Paula anaihudumia. Kwa hiyo udaktari tena, ndoto za udaktari zimeisha according to Juma Lokole. Anajaribu kutuambia kwamba alifeli, yani ile masomo ya udaktari alifeli, ilimbidi aweze kurudia darasa. Watu wakawa wanasema ndo ujue kwamba mapenzi na shule ni vitu viwili tofauti. Na kipindi kile kweli anaanza kusoma, penzi lilikuwa moto moto kweli kweli na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ni kama ada imeenda bure hivi, kwamba unamsomesha mtu alafu vile vile amefeli. Sasa kwa upande wa duka, kumbe mpaka Paula anafungua duka ni kipindi ambacho alikuwa na nani? Na Rayvanny kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa upande wa lile duka bana, Rayvanny pamoja na boyfriend wa Kajala wa kipindi kile walishirikiana. Yaani baba wa kambo wa Paula pamoja na boyfriend wa Paula walishirikiana kumpatia duka lile Paula ama kumfungulia duka. Na ni kweli duka likafunguliwa. Kwa hiyo pengine mpaka hivi sasa ujue Rayvanny hakuwahi pengine kuachana na nani? Na Paula. Yani according to maelezo ya Juma Lokole. Unaona, yani hawakuwahi kabisa kuachana. Kama aliweza kumfungulia duka na ni kipindi ambacho wengi tulikuwa tunajua wameachana. Yani unajua kwa kuna namna fulani, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo. Kwa hiyo ametueleza hivyo kwamba duka lile bana Paula amefunguliwa na baba wa kambo, yani aliyekuwa boyfriend wake nani? Wake Kajala kwa kipindi kile. Ila vitu ndo Harmonize alishiriki katika kuviweka kwa sababu yeye Kajala alizingua kwamba light kama angekuwa sawa na yule boyfriend wake basi mambo sasa hivi angekuwa shwari kweli kweli. Lakini akaja kuomba msamaha tu kidogo bibie akarudi zake kwa Harmonize, akampoteza yule mwingine, ikabidi Harmonize aanze kufanya pale ambapo mwenzie aliishia. Kwa hiyo ndo hiko ambacho kikatokea mpaka Paula akaweza kufungua hilo duka, na kumbe kule shuleni alifeli jamani, alifeli masomo ya daktari. Juzi kati hapa ulikuwa Dubai, mtu na bintie ndo alikuwa anashughulikia hayo mambo. Kwa hiyo hivi karibuni tunaweza tukamwona pia Paula ameanza kusoma na anasomea mambo hayo ya ndege ndege, aweze kuwa mhudumu wa ndege dukani pale, na maana atawacha watu wengine waweze kurun ile duka na vitu vingine kama hivyo. Sasa anajaribu kuanza sasa hivi, ndo hivyo, ndo mke wa mtu kama ambavyo tumeona hapo, licha ya kwamba mpaka sasa hivi hakuna usahihi wa jambo hilo ama ukweli wote kuhusiana na jambo hilo, japokuwa tumeona hizo picha lakini haieleweki which is which, tutakuja tu kufahamu huko mbele. Lakini Paula ndo hivyo jamani, yani yaliyomkuta ndo hayo. Ni kweli alikuwa anasoma Uturuki, akarejea akawa anasoma online, kumbe kwenye mtihani vilidunda. Ule udaktari alitaka kuwa mpasuaji huyu. Magonjwa yale alitaka kuwa mpasuaji nini hasa kwa wanawake, lakini ndio hivyo, ndoto zimebuma. Binti Paula mambo yalikuwa mengi kwa wakati mmoja, akaona mimi hapana, kwa kweli bora nisome vitu vyepesi vyepesi. Kwa hiyo ataenda kule kusoma kule Dubai, wanatafuta chuo, akisoma kule akimaliza basi atakuwa mhudumu wa ndege moja kwa moja huyo Paula. Lakini kule Uturuki vitu vilishagoma, na ndio maana hata shule kule alirudi tu mtoto Haji Manara, maskini ya Mungu, bila kuwa na kampani ya rafiki yake ambaye ni Paula. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole ametushirikisha. Watu wakaanza kusema tulijua tu hapo kwamba hakuna msomaji. Yani hapo tulijua kabisa kwamba hakuna msomaji. Hakuna msomaji kabisa, kama huku mapenzi huku kusoma, yani hivyo vitu huwa havichangamani hata siku moja. Na ume baba wa kambo pamoja na Rayvanny ndo alifanya hayo yote ya kumfungulia binti duka, ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo kama umempenda mama basi jishughulishe pia na mambo ya nani, ya mwanae. Kwa hiyo baba wa kambo akaamua kumfurahisha binti wa kambo, lakini boyfriend kama boyfriend Rayvanny naye kuna mkono wake kwenye lile duka. Na ndio maana kumbe kipindi kile nani huyu anaitwa Faima aliletewa nguo ambazo zinatoka dukani kwa Paula. Yaani Paula amezitangaza hizo nguo anaziuza, afu baada ya siku mbili tatu tunaona Faima anaanza kuonyesha kwamba amepewa zawadi na Bebe, thanks Bebe, afu ukiangalia mashati ndo yale yale nini. Kwa kumbe wanajua kabisa kwamba ile duka mkono wangu upo.